Wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma stawa الأنبياء wal mursalin huwa sayyidul kaunai wa thaqalain. Mufti Simba awali. Kwanza wazazi naomba changilia kwa hili. Ama mahafali hii naiona na exam mwanzo kabisa imeweza kupendeza na imeshamiri kwa watoto wetu, watoto ambao wanajitambua wako 12 wamemaliza leo hii. Kwa kufuata mtiririko wa ratiba yetu, tutaanza na dua ambayo itakayoombwa. Fatiha kwanza itatolewa na mzee wetu, katibu wetu mzee Kitwana, na dua itaombwa na Sheikh Nasor. Baada ya hapo itakayofuata utambulishano. Mzee wetu karibu sana.
إلى حضرة النبي المصطفى الفاتحة. الحمد لله ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم انا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Alhamdulillah. Naomba wanafunzi wetu mkakae pale chini mkapumzike. Madam, naomba waende wakakae katika viti vilivyoandikwa Mufti Issa Shaaban Simba. Hivyo viti viko special kwa ajili ya taasisi yetu hii, msikiti wetu wa Mufti Issa, lakini watu wetu wa Nasari vile vile. Lakini msikiti ambao umepanuka, una nasari na zahanati, una kila kitu hapa ndani. Baada ya hapo, nilikuwa ninawaomba kwanza watu mtendesha mahafali kama ilivyo chini juu kwanza. Namuomba watu ambao utenzi kwanza changamsha hapa uwanja, hapo tunaleta watoto. Utenzi watangulie mwanzo kabisa. Watu utenzi waje. Naomba utaratibu, kina baba wakae upande wa kushoto na kina mama wanakaa upande wa kulia. Watu utenzi bado kidogo hamjajiandaa tayari? Sawa. Najua majemedari ndio moja kwa moja. Pia kwanza utenzi hapa tuweze kuchangamsha uwanja kwanza. Utenzi murwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea utenzi wa mahafali ya wanafunzi. Jina la Mola Rabbuka, Mola asomshika, mbele yenu nimefika, utenzi kuwasomea. Ninakuomba Rabuku, unipe sauti nyofu isiyo na mapungufu, mwanzo hadi kuishia, amri ya Subhana, salamu muhimu sana pale mnapokutana, wajibu kusalimiana. Salamu alaikum wanafunzi na walimu wote mliomo humu, wajibu kuitikia, uwanja umeshamiri, mapambo yamekithiri, kama lutu na hariri, nao wa kuvutia. Tulisubiri hakika, jambo letu lisoshaka, na leo limeshafika, wazazi washangilia, mahafali yenye fani, mazuri mengi jamani, hasa lugha za kigeni
Mashaallah.
sote tumezisikia,
Wazazi shangilia kidogo jamani, Tumpongezeni vile vile.
waona
Simba ng'ara ng'ara.
Mahafali wanafunzi, Mufti Simba Malezi,
Ng'ara ng'ara.
kituo cha kutulia, watoto wamependeza, bashasha kupitiliza, mafunzo wameyaweka, hadi wanasisimua.
Naam. Naam.
Utatamani utoto,
Mtunzeni jamani, kina mama kidogo.
uonyeshe vitu moto, ukweli kwako mapito, muda wako umepita, watoto ni watendaji, wakipata mwezeshaji, Mola kawapa vipaji, mafunzo huzingatia, wazazi wenye kuweza, juisi kuzieneza, watoto kwao sambamba, thawabu weza jiweza.
Vitu kama hivi vinaitakiwa mpeni motisha, mpeni motisha, mpeni motisha.
Sasa ninakutamka, mgeni usiye shaka, tena ulomshika, kitini umetulia, jemedari chache doa, mchapakazi twajua, hodari na upopoa, kiti umekiwezea, mgeni umeshafika, na jukumu kukutwika, muhimu kulianika, harambee changishia,
Naam, naam, naam.
mgeni wetu muhimu, tuchangie taslimu, ahadi ziwe muhimu, pesa ziweze timia, mahafali mwaka jana, ahadi ni nyingi sana, wengine wamebanana, ahadi kutimizia, kutajana kwa majina, si vyema kuumbuana, kumbuka zena tubana, kwa Mola wetu Rabbana. Namaliza kwa kusema, na muda haupo tena, samahani waungwana, kila nilipokosea, na kuombea mkaramu, tuzidishie fahamu, atukinge udhalimu na maasi ya dunia.
Masha Allah, masha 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 Allah, masha Allah, masha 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 Allah, masha Allah. Hiyo ndio Mufti Simba. Nadhani mmesikia. Baada ya kuona watoto wetu wadogo wadogo kidogo wamekuwa Wanaogopa ogopa, nimetanguliza dada yao ambao waweze kuchangamka sasa hivi. Sasa wanaingia watoto wetu wasema waje kutuimbishia nyimbo kwanza pale, alafu baada ya hapo tuonyeshe tendo la masomo na ratiba inazidi kusonga mbele. Na watoto wazuri sana. Haya, imbeni watoto wazuri, karibuni.
Nilipokuwa kule nyumbani. Karibuni wazazi wetu, karibuni wageni wetu, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani. Karibuni wazazi wetu, karibuni wageni wetu, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani.
Ndugu wazazi, karibuni, wageni wetu karibu.
Kama mlipokuwa kule nyumbani.
Karibuni tena, haraka haraka, karibuni.
Karibuni wazazi wetu, karibuni wageni wetu, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani.
Ehe, nasogea mbele mpaka pale.
Wazazi wetu karibuni, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani. Elimu wetu mkaribie kama mlipokuwa kule nyumbani. Karibuni wazazi wetu, karibuni wageni wetu, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani.
Karibuni tena
Karibuni wazazi wetu, karibuni wageni wetu, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani.
ndugu wazazi,
Ndugu wazazi, karibuni, wageni wetu karibuni, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani.
sogea mpaka hapa. Mwalimu
Walimu
karibie.
kama mlipokuwa kule nyumbani. Karibuni wazazi wetu, karibuni wageni wetu, mjisikie kama mlipokuwa kule nyumbani.
Safi sana. Hapo tuweza kuimba vizuri, wanakaribishwa wazazi wakaribie, watoto watengeneza duara lao zuri kabisa. Sasa pale watakuonyesha matendo waliosoma hapa shuleni. Ehe, tunapa kadi. Hizi kadi itafanya chini kwa wasichana, alafu na wavulana wataonyesha vitu gani wanafundishwa shuleni. Nani amekosa? Wote mmepata? Haya, sawa. Haya, geuka huku kwa wazazi. Tunawachangamsha watoto wetu jamani. Tuko tunakuwachangamsha watoto wetu kidogo. Anaanza nani kuonyesha? Naanza wewe. Ehe.
Elephant.
Ehe.
An elephant is the biggest wild animal.
Anasema tembo jamani, tembo ni mnyama mkubwa kweli kweli wa porini. Na tumsikilize na mwingine anasemaje yeye?
Lion. A lion is the dangerous animal.
Anamtaja simba, anasema simba ni mnyama mkali sana kule porini. Mwingine tena
Hippopotamus. A hippopotamus is the worst wild
Kiboko jamani, kiboko ni mnyama mbaya sana kule porini. Anasema mwingine nani?
Giraffe, a giraffe is the tallest with the animal.
Anasema twiga. Twiga ni mnyama mrefu sana kule porini. Mwingine tena?
Cheetah, a cheetah is the fastest with the animal.
Naam, anasema duma. Duma ni mnyama anayekimbia sana kule porini. Kule mwingine
Zebra, a zebra is the smallest animal.
anasema punda milia. Punda milia ni mnyama mzuri sana kule porini. Wa mwisho
Hare, a hare is the most clever with the animal.
anasema sungura. Sungura ni mnyama mjanja sana kule porini. Tuwapongeze kwamba congratulations. Safi. God fingers, God fingers, God fingers. Takbir. Safi sana. Tuanze na boys vile vile wanasema nini wao? Tuwapeza kwao karatasi zao wazio.
يا رب صل عليه وسلم.
Haya, tunawasikiliza na boys hapo wanasema nini? Wanasema kitu gani? Tuanze. Tunaanzia hapa. Hapa. Tuambie hii kitu gani umeshika?
Red color, rangi ya nyekundu.
Safi, anasema hii ni red color, rangi nyekundu. White.
White color, rangi nyeupe.
Safi, anasema white color, rangi nyeupe hapa.
Black color, rangi nyeusi.
Na hizo ni black color, rangi nyeusi.
Blue color, rangi ya blue. Green color, rangi ya kijani. Yellow color, rangi ya njano.
Safi, hawa ndio nasatu jamani, tunawaona hapa, wametaja rangi tu kwanza hapo. Haya, ndio nasatu pele viti hapo hapo, onyeshe vitendo vya masomo wanasoma darasani. Tuwaone je, wameiva. Naomba wale wanafunzi pale kaza wachukue viti hapo, wasogezee hapa, wakae hapa hapa, vile viti vile vilete hapa, waanze kusoma. Huku tunaendelea kusoma kwanza, wakati wa asubuhi na viti. Kwanza tuna hao watoto kwa ujumla wao wanasoma matendo 9. Wanasoma hisabati, English, Kiswahili, arts and craft, game, science, alafu na pia upande mwingine kuna Arabic, Qur'ani na tarbia. Hayo masomo yote wanasoma watoto mnavyoona. Na kila kisomo wanaposoma vitengo vya masomo wana utaratibu wao wa kuweza kuwezeshwa na wale ambao walezi wao. Kwa kweli wakali mtawasikia. Tunaanza na upande wa sijui tuanze Qur'ani, na muda utoshi. Qur'ani watoto wamehifadhi kutoka sura Fatiha mpaka Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi. Hapo ndio wameishia tu, wamehifadhi watoto mpaka wadogo hivi hivi. Ukiangalia ni wadogo, lakini kimenunua mmoja baada ya mwingine, amehifadhi, anasoma vizuri kabisa katika Qur'ani.
Na upande wa tarbia wamehifadhi dua 10, dua 10. Zile dua kuingia msikitini, kutoka msikitini, kuingia msalani, kutoka, kula, kumaliza kula, dua baada ya adhana, dua kufunga swala, wanazijua watoto wetu hao. Upande wa lugha vitu mbalimbali wamesoma za Kiarabu. Naomba tungalianza katika upande wa secular, upande wa mazingira. Mazingira katika mambo ya hesabu ni wataalamu. Kulikuwa na ubao hapa, mnaona hesabu sio wanaposhuka wazuri. Na upande wa nadhani wenyewe mashahidi wa sasa, upande wa sayansi hapo naomba tuanze kuangalia watataje baadhi ya vitu kidogo, wanasoma nini, wengine wanajiuliza sayansi, watoto wadogo wanasoma kitu gani? Hapa kweli hatuelewelewi hapa katika upande wa sayansi. Hebu tuanze kusoma kwanza. Tunaanza na wild animals. Anza wild animals.
Buffalo, crocodile, elephant, giraffe, hippopotamus, hyena, kangaroo, leopard, lion, monkey, rhinoceros, spider, tortoise, zebra.
Hao wanyama wa porini hao wamewasoma vizuri sana. Tuwakuja wanyama wa nyumbani, domestic animals.
Domestic animal, cow, goat, sheep, cat, dog, camel, horse, rat, donkey, rabbit, cat, pig.
Safi sana, wapongezeni kwanza. Safi. Haya, bado hajamaliza, wanakuja insects.
Elephant, butterfly, bee, grasshopper, scorpion, spider, mosquito.
Hao ni wadudu wamewasikia jinsi wanavyowasoma hao kutoka mwanzo mpaka mwisho. Uchambuzi wake utakuwa ni mrefu kidogo. Ehe, baada ya hapo fruits. Ehe.
Pineapple, mango, watermelon, orange, guava, custard apple, apple, banana, jackfruit.
Safi. Hiyo ni sayansi yote maana nasoma mtoto hao. Baada ya hapo tunasema food.
Fruit, cake, cassava, maize, bread, potato, big potato, egg, yam, chapati, chicken, egg, cheese, white rice, pilau, biryani, pancake.
Na wanatambua kweli kweli kwa undani wake, sio kama anababaisha babaisha. Tukiuliza mtoto ehe, ibada ambayo inapendwa na wengi ni ya kwanza food, chakula kwanza, ndio ibada inapendwa na wengi. Ehe, baada ya hapo tunakuja birds. Ehe.
Peacock, parrot, pigeon, pigeon, canary, parrot, kite, flamingo, owl, crane, ostrich.
Hapo jamani, ni somo la sayansi, bado haijaisha. Kuna vitu vingi sana ndani ya sayansi wanavisoma watoto wao, mpaka parts of the body, mambo ya water nini, cleanliness wanasoma mambo mengi ya watoto, lakini sasa muda jamani hautoshi. Ukweli wa mambo ndio huu, tuna mambo mengi mbele ya kufanya. Haya, baada ya hapo somo lingine tunakwenda somo linaloitwa twende somo linaloitwa labda mnichagulie, sijui hata sijui. Tuseme English. English wanasoma vitu vingi na vile vile. Twende transport.
Bus, train, aeroplane, lorry, car, bicycle, ship, boat, motorcycle, ambulance, fire truck, helicopter.
Tujipongeze kwanza. Hot, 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 fire, fire, fire.
Monkey in
Inatakiwa kwamba Mufti Issa Shaaban Simba success on the power. Ipo juu ya power zote. Tunakuja katika hiyo, tunakuja nini? Tunakuja my classroom.
My classroom, book, pencil, chair, chalk, door, pencil, window, pen, desk, duster, ruler, table.
Jamani, wasomi nini wa watoto? Wakienda primary wanapeta tu. Bahati nzuri hapo walimu wakuu wenyewe wanathibitisha hilo. Watoto wetu kafunga njuga kupeleka kule kama Ibadi kule. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mwalimu mkuu wa Ibadi yuko hapa anathibitisha hilo. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tatu wanachukua namba juu kule, basi ndio hivyo. Watoto wa Ibadi, watoto wa Mufti Simba wamo ndani vile vile, na uhakika huo unachokizungumza. Baada ya hapo tunasoma somo jingine linaitwa hawa Kiswahili ndio kama kwao vile. Yaani huwezi kuwaficha message ya sasa hivi hata siku moja. Ukiandika ujumbe ndani ya simu watoto wamesoma. Herufi ambatano, mchanganyiko zote wanakoroga koroga hawa watoto hao. Ni wenyewe sio kama ninawasifu mimi, wazazi mnajua. Wewe ukiandika tu message, imefika kwa mzee moja kwa moja. Au sio jamani? Baada ya hapo tunaangalia tarbia, dua ya kulala. Dua ya kulala.
Dua ya kulala. Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Hapo wamelala hapo sasa hivi wameomba dua ya kulala. Dua ya kuamka.
Dua ya kuamka.
Jamani, sio kama ninawasifu mimi, watoto kwa mazoezi nyumbani kule mtawaona ni wenyewe. Dua ya kuingia chooni. Yaani naambia nini hivi watu na kila mmoja akimwona amuone kama mwenzie vile. Dua ya kutoka chooni. Basi ujue kuna rafudhi ndogo ndogo zinacheza kama watoto, lakini mahodari. Watu wanapotaka kula kuna adabu ya kula, alafu pia na dua ya kuomba kabla ya kula. Adabu na dua ya kuomba kabla ya kula. Naam, hapo dua ya kula wameomba vile vile. Baada ya kula wamesema maneno gani? Dua baada ya kula. Sauti. Hapo rafiki watoto lazima zinacheza teleza, lakini wanajua nini wanachokifanya vile vile. Na sio dua baada ya kula tu, dua baada ya adhana, dua baada ya adhana.
Mashaallah, mashaallah. Hawa watoto wa kweli tunaona ni kwa kipimo tosha kabisa ya kuingia standard 1 kule, mnaona kwamba watoto wanakidhi kiwango cha kuingia darasa la kwanza. Sisi wenyewe tunawaona, tuonyesha katika masomo yao. Nasema ukweli kabisa ni kwa hesabu, tukiweka ubao pale mnawaona, na sisi tunafundisha mtoto mmoja baada ya mwingine. Ukimwona huyu utafikiri yule, ukimwona sio kama kumfundisha mtoto mmoja kumsimamisha mbele peke yake akawa anasoma tukasema huyu ameelewa, lakini hapana, wote nawaona, kila mmoja anashindana na mwenzie, kila mzazi anafurahi. Haiwezi kusema mtoto fulani amesimama, huyu hajasimama. Wote nawaona watoto wenu hapa mbele. Usimamizi wa wazazi unahitajika zaidi, na sisi walezi ili tupate moyo zaidi. Baada ya hapo, tunakuja vitendo vya masomo vingine vinavyoitwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya nini? Kiarabu. Wanasoma vile lugha ya Kiarabu jamani. Al-atimaru. Vitu vingine mpaka vingine navisahau vingi mno wanavyosoma watoto. Vingi kweli kweli. Yaani kwa ndani ya miaka miwili wanaokaa na sisi hapa wanasoma vitu vingi. Wengine wanakuja mwaka mmoja basi wanafanya vitu vyao. Tunakuja as-sanatu islamia. Hiyo ni miezi katika mwaka wa Kiislamu. Tunaweza kutaja hapa kazi kweli kweli. Wanasema kwamba nyingine al-ayyamun. Vitu vingi vya kuacha vingine. Yaani wanavyovikumbuka tu ndio maana. Na usifikiri labda upande huu tu wanajua hivyo, ikibidi kwenda upande wa pili vile vile hapa mathaia.
December.
Yaani wamekuwa kama vile wako flexible, hawana tatizo. Walikuwa wanaogopa mwanzo tu, lakini sasa wameanza kuchangamka. Tunawaona sisi wenyewe. Mwanzo walikuwa wanaogopa bado days of the week.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Sunday.
Jamani, na watoto kama tunavyowaona, sio kama mimi ninawakamba sana, lakini wako wazi wenyewe. Hapa tukisema kwamba tumechagua mzazi mmoja paka wanja, tunaomba dua ya kupaka wanja, basi kidogo hapo tutapita watano. Lakini na leo kuwa leo wanajua vile vile na wao, lakini tusome tusisome bado tusisome, tuiache kwanza, tuiache kwa leo. Baada ya hapo tunakuja kwanza tuwapongeze jamani tena. Tuwapongeze pongeze. Wamechoka.
Katupa karimu sisi wana wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini, na leo siku adhimu sote tuko furahani. Katupa karimu sisi wana wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini, na leo siku adhimu sote tuko furahani. Katupa karimu sisi wana wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini, na leo siku adhimu sote tuko furahani. Karimu sisi wana wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini, na leo siku adhimu sote tuko furahani. Leo hii siku yetu, wanafunzi wasomeni, ya kuvionyesha vitu tunavyofunzwa shuleni, wavione watu walio hadhara. Wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini, na leo siku adhimu sote tuko furahani. Karibu sisi wana wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini, na leo siku adhimu sote tuko furahani. Pongezi walimu wetu, kikweli muko makini, kadha na wazazi wetu kwa malezi ya amani, radhi nyoyo zetu tunakwambieni, watu washika tu kubaki someni. Karibu sisi wana wasomeni, yetu elimu tunayofunzwa shuleni, kwani wetu walimu sisi tunawathamini.
Asalamu alaykum. Naona ameshapumzika kidogo bado. Sheikh Ashrafu hapa anaambia kwamba kuna somo la muhimu hatujalisikia la Qur'ani kama naomba tusikie na wao ndio wanasoma. Ndio naweza. Kwa hiyo kwa kifupi inabidi nimkaribishe yeye aingie katika sura zile za kusoma. Aanze kusoma sasa Al-Fatiha. Kwanza bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal
Nyingine.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Nyingine.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Nyingine.
إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Nyingine.
أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Sauti kubwa tu.
ليلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Nyingine. Nyingine.
انطلق ففعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Nyingine.
ويل لكل همزة لمزة، الذي لمز
Ehe, nyingine.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Nyingine.
القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, Hawa watoto wanapooza kwa sababu wanawatizama wazazi, wazazi waliochoka wanawachosha na watoto. Hebu sote tuseme mashallah, mashallah. Nikisema mashallah, nyinyi mnaitikia mashallah, mashallah, mashallah. Hebu wazazi tumpungie mkono mgeni rasmi, mpungieni mkono mgeni rasmi. Amependeza hajapendeza? Mahafali oye! Ndugu mgeni rasmi, wazazi walilala kidogo, ikapelekea hata betri za hawa watoto zikaanza kuloo kidogo, zinashuka. Jamani, wazazi mkichangamka, hata hawa watoto wanafanyaje? Wanachangamka. Mkilala nyinyi mkinuna, na wao wananuna. Kwa hiyo tukichangamka sisi wazazi, na hawa wanafanyaje? Wanachangamka. Ndugu mgeni rasmi na meza kuu, kwa ujumla tupo katika vipengele vya maonyesho ya halaiki, na kama ratiba inavyosoma, hichi ndio kipengele cha halaiki za miongozo. Halaiki za mazingira tumekwisha maliza, hivi sasa ni ratiba ya halaiki ya mwongozo pamoja na maonyesho mbalimbali ya masomo na elimu ya dini. Hapa kama mnavyoona wazazi, Qur'ani imesomwa. Qur'ani hii inaashiria kwamba katika kituo hiki kuna kipengele cha hifdhi Qur'ani. Hawa watoto wamehifadhi Qur'ani, ndani ya vifua vyao na vichwa vyao kuna Qur'ani. Kwa kweli hata sisi wazazi hatujasoma, tunaaibishwa na hawa watoto. Nadhani mgeni rasmi unapata kumbukumbu ulikoanzia, ulikotoka ni hapa, ina maana tunakukumbusha ulikotoka. Kwa hiyo mgeni rasmi, hivi sasa ni muombe MC namba 1 tuendelee na kipengele kingine. Hawa waheshimiwa tuache kidogo wa relax sasa, tuendelee na nyimbo kidogo. MC tupe nyimbo kidogo, wakati MC namba 1 tunaendelea kutetanea taratibu unaofuata. Wakati huo wazazi muendelee kuwa mnafurahi. Wazazi msinywe, mnafanya hata wenzi tukosee. Tuchangamke wazazi, tuwe na sura za bashasha. Akina baba pia tuwe na sura za bashasha. Hawa ni watoto wetu na hizi ni juhudi za hawa walimu na walezi wetu kwa ujumla. Tuangalie masaa 12 watoto hawa wanaishi na walimu. Sisi wazazi tunakaa nao masaa machache sana, kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 5 wanaenda kulala, saa ngapi wanaamka. Kwa hiyo walimu na walezi wa watoto hawa wanapaswa pongezi kubwa sana. Na mimi nilifikiria kwamba huko tunakokuja huko kuna kipengele fulani tuwape motisha, tuwashike mkono hawa walimu ambao wamejitoa kuwalea watoto wetu kwa moyo wa dhati kwa ajili ya radhi za kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo DJ, tunaomba kidogo utupumzishe, tuendelee kupanga utaratibu.
Kila mwanafunzi anajisomea awe na mapenzi kwa walimu pia. Elimu ni chanzo cha kufanikiwa, kutupa mafunzo hata ya dunia. Ni lazima tumeshaambiwa, soma elimu ni lazima tumeshaambiwa. Some kwa ari kujekuwa ya madaktari na injinia.
DJ studio, asante. DJ, asante. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba yetu tunakwenda kwenye onyesho linalofuata linahusu ngonjera. Hawa watoto wana vipaji mbalimbali. Onyesho letu la sasa ni ngonjera na mwalimu husika mwenye zoezi hili. Wazazi, tusikize ngonjera ya watoto wetu hawa, tuone ni ujumbe gani ambao wametuletea hivi sasa. Ndio rasmi, inawezekana ngonjera hii ikawa inakuhusu. Kwa hiyo fungua masikio yako ndugu mgeni rasmi, Kwa ajili ya kusikiliza ngonjera hii, pengine ina ujumbe mzito sana. Hawa ni wahitimu wa mwaka 2022. Ina maana kwamba hawa wanakwenda darasa la kwanza, wanatoka katika kituo hiki wamekwiva, wana uwezo wa kwenda hata darasa la nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata darasa la nne wana uwezo wa kwenda kusoma na wakafaulu vizuri sana, lakini tutafuata utaratibu mliotuelekeza nyinyi serikali. Haya, watoto, tumgeukie mgeni rasmi, tumgeukie mgeni rasmi, tumgeukie mgeni rasmi ili tusikilize ngonjera yenu. Shika puto lako juu, shika puto juu, mwangalie mgeni rasmi, mwangalie mgeni rasmi. Sasa nimkaribishe MC namba 1 atupe mwongozo wa ngonjera hii.
Anzeni hodi hodi uwanjani.
Hodi hodi uwanjani, wazazi wetu na wageni, sasa tupo vitani, hongera kuwaletea masomo yetu kichwani, yapo tisa eleweni, tawataja kwa makini, eti kusikia. Unajijua kusoma na kuhesabu, mapesa kuhesabu, ukanisema kitabu. English tunaweza, lugha ya kujieleza, kazi zetu kupendeza, na mshiko kuuweza. Tunasoma sayansi, tunaelewa rahisi, kutambua hata fisi, wanyama tunajua. Kielewe Kiswahili, lugha ya taifa asili, tamu kama asali, mawasiliano sawia. Akitwaelezea michoro kujichorea, rangi zapendezea, soma twafurahia, michezo tunaipenda, matembea kuyapanda, kukimbia na kandanda, afya kujijengea. Mwangaza Korani, kutoka kwake Manani, kitabu pesa kefani, sheria kuelezea.
Nani mwingine? Ehe, Saidi twende.
Kipaji Kiarabu, dua yetu ya kitabu, na mahabubu, Jalali kaisifia. Maneno sawia, uko sawa na nabia, kipenzi chake jalia.
Takbir! Tuwapigie makofi jamani wazazi. Takbir! Takbir! Angalieni wazazi wenu, angalieni wazazi. Takbir! Nyosha mkono juu. Takbir! Hakika inapendeza, inapendeza sana sana sana. Baada ya ngonjera hiyo, ndugu mgeni rasmi,
Wale wanaondoka sasa, wanaondoka kuaga kwa kuimba nyimbo kwa herini, wanaimba kwa herini, kwa herini,
sasa wataondoka kwa kuimba. Mnapungia mkono mgeni rasmi, mwangalie mgeni rasmi, mnampungia mkono kwa herini.
kwa herini.
Pungieni mkono mgeni rasmi, mnaimba. Haya,
Kwaherini. Kipaji today is a special day. Forever we shall never forget you. Teacher Mwinyi, bye bye. Madam Sauda, bye bye. Forever we shall never forget you.
Kweli kweli, kwa kweli wengi tumeachwa njia panda. Mwalimu, umetuacha njia panda. Wazazi sisi hatukusoma. Wengine wanauliza ina tafsiri gani hiyo? Wanasikia bye bye, nyingine hawaelewi. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndio matunda ya Mufti Simba, kituo hiki ambacho ndicho kinafanya maajabu haya. Kwa kweli kuwalea na kuwasomesha watoto hawa, ndugu wazazi, kunahitajika akili zenu ziwe kama wao. Mimi mwenyewe hapa nimeanza kuchoka. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapongeza sana walimu hawa. Haya, wahitimu mwende mkakae sasa, nendeni mkapumzike. Shike wapeleke wahitimu wakapumzike kwenye viti. Kaeni vizuri. Haya, mkae kwenye viti.
Takbir, takbir! Mufti Simba ng'ara ng'ara, Mufti Simba bado, Mufti Issa Shaaban Simba ng'ara ng'ara, na ng'ara ng'ara kweli kabisa. Hawa ndio walengwa wetu wanakwenda standard 1. Na nimezungumza baadhi ya mambo kidogo hapa kuhusiana na watoto ambao tunawafunga likizo kwa kwenda katika shule nyingine. Nimezungumza mimi kama mimi kwa kuona matokeo yao majumbani mwao, wengine sijawaona, lakini mkuu wa Ibadhi Islamic yuko hapa, atazungumza kwa uchache waliokwenda kule wanafanya nini kule. Sio kama mimi nafunga. Mwalimu mkuu, karibu sana kidogo tupige mawili matatu ya kuweza watoto wako, unaonaje kunapokuwepo kutoka hapa?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana Shemini kupata fursa hii kusimama kuzungumza na wazazi kidogo. Ndugu mgeni rasmi, nashukuru sana kwa uwepo wako hapa. Ndugu wazazi, karibuni sana kwenye kituo cha kaka yetu Ustaz Mwinyi. Kabla sijaingia niliona watoto nje pale, nikateta na mwenzangu hapa, nikaambia hawa watoto mbona wadogo sana ndo wanahitimu wanaenda standard 1. Tukawa kidogo tuna mushkil, tunaulizana, tukasema au wameungana nasari 1 na nasari 2, lakini alhamdulillah nimeona wako vizuri. Mwaka jana nilipata mwaliko wa kuhudhuria mahafali, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu sikuweza kuhudhuria. Lakini mwaka huu nikasema ngoja niende nikajionee. Kwanza kabla sijaanza kuzungumza kuhusu watoto, kidogo nataka kuzungumza na wazazi mawili matatu kwa hizi dakika ambazo nimepewa, alafu nije niangukie kwa wahitimu. Mimi napenda kuasa tu wazazi kutokana na hali jinsi ilivyo, jamii ambazo tunaishi, ambazo zinatuzunguka, zipo za aina tofauti tofauti. Sasa hivi imekuwa kama fashion. Mna simu kubwa, mna television, mnaangalia hali ambazo zipo zinaendelea, hususan kwa watoto. Jana kuna tukio lilitokea Geita, kuna mtu alikamatwa anafundisha watoto wadogo mambo ambayo hayafai. Nyewe wenyewe mnajionea, Dar es Salaam kule kuna tukio limetokea linahusiana na watoto wadogo. Kwa nini mambo yamekuwa sana kwa watoto wadogo? Kwa sababu ni kizazi ambacho kinategemewa baadaye. Ni namna gani watoto watakuwa tegemezi baadaye? Sisi nguvu zinaisha, lakini hawa watoto ndio wanakuwa taifa la baadaye. Ni namna gani wanaweza kuwa taifa zuri? Lazima wajengewe misingi imara, na misingi imara ndio inaanzia huku chini. Mimi pale Ibada napokea watoto, mzazi amezunguka, anaona sasa mtoto wangu amekuwa ameshindikana, anakuja, mnaletewa mtoto darasa la 6 la 5, anaambia mwalimu, nisaidie huyo mtoto Ni mtihani, lakini hatuna namna, lazima tumpokee mtoto. Naambia mzazi ilikuwa anakuja na series ndefu, lakini hatuna namna, lazima tumtengeneze mtoto. Kwa hiyo wazazi, jukumu lenu na letu pia kuwatengenezea hawa watoto maisha ya baadaye. Mnazo simu, hatupendezei sana kuwapa watoto simu. Television, watoto waangalie TV au zile channel ambazo zinawajenga watoto, kwa sababu wanapokuja shuleni kuna mambo ambayo wanaangalia nyumbani, wanakuja kuwahadisia sisi wenyewe shuleni. Uje kusema umejifunza wapi? Anasema mimi nimejifunza baba na mama walikuwa wanaangalia. Mpaka wewe mwenyewe mwalimu lazima uzibe macho na masikio. Kwa hiyo kule manyumbani hawa watoto waleeni katika maadili ambayo sahihi. Sasa nirudi kwa watoto. Watoto wameenda na mwendelezo huu. Umeona hapa watoto wamehifadhi sura, wamehifadhi dua za kuingia chooni, dua mbalimbali zipo. Kwa sasa ni jukumu lenu nyie wazazi kuangalia wapi sehemu ya kupeleka mtoto. Sijaja hapa niseme labda nipigie debe shule Ibadhi, la hasha. Lakini ninachoangalia lazima muangalie wapi mnataka mpeleke mtoto ili aweze kupata maadili ambayo yanaendana na jamii yako husika. Sasa hivi soko liko huria. Mzazi ni chaguo lako na jinsi ndivyo atakavyokuwa. Baadaye nguvu zikisha, huyo huyo mtoto ndo anakuja kuadhibu, kwa sababu mtoto ulivyomjengea mazingira ndo ndivyo jinsi alivyokuja kuwa baadaye. Kwa hiyo naomba wazazi, Ustazi Mwinyi nashirikiana naye sana. Mwaka jana aliniletea baadhi ya. Ni kweli kuna mtoto mmoja alitoka Twalibu, sijui yuko hapa au mzazi wa Twalibu yuko hapa. Yule mtoto anafanya vizuri kuna pima, sijui alitokea hapa. Alitokea hapa. Alitokea mkamuuliza ndio yake yakoje. Kwa hiyo ni baada na kule. Mtoto amehifadhi sura, mtoto anavaa hijabu vizuri, anaenda kusali, lakini mwisho wa siku ukamtoa katika mazingira ambayo alizoea, anaenda kuvaa sketi, anaenda anasuka nywele ziko wazi, na wewe mama unajistiri vizuri, wala hauna shida yoyote. Kwa nini wewe unajistiri alafu mtoto ajistiri? Sasa hilo swali linabaki kwako wewe mzazi. Mtoto alikuwa anasoma dini, ukamtoa akaenda sehemu zingine, usisubirie mpaka wewe ufariki. Natoa mfano mdogo. Kuna mtoto mmoja alimalizia shule Ibadhi, akaenda Kagera, anasoma Kagera, sasa yuko form 3. Yule mtoto mama yake anaendesha magari makubwa, na nyumbani alikuwa anakaa na mama yake. Bahati mbaya nzuri, ashumu huyu mtoto angekuwa sasa ndo amewekwa katika mazingira ambayo sio, ina maana pale pale angemwacha bibi yake na kutoka mbio. Kwa sasa wazazi hawa watoto mwajenge mazingira ambayo yanaweza nyie bado mko hai, akatambua huyu ni baba, huyu ni mama, au ni nani. Asije katambua tu mimi nasubiria baba yangu afariki au mama yangu afariki niweze kupata kitu ambacho anacho. Tumeelewana wazazi? Kwa hiyo naombeni katika malezi msapoti mzee wetu hapa aweze hichi kituo kiweze kiendelea na kujenga jamii ambayo ni imara. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo mimi naomba tu niishie hapo niweze kuwakaribisha katika shule ya Ibadhi. Tuko changamoto zipo nyingi, hususan kwa shule yetu ya Islamu, na mnajua jinsi anavyopigwa vita. Tunaye Muhungu, hali mnaijua jinsi ilivyo, na tuna Ibadhi na Istikama, ziko tatu tu hapa manispaa, lakini kumekuwa na desturi, ukivaa kanzu, hata mimi huwa navaa naenda kwenye vikao, ukivaa tu kanzu unapita pita, huyu sio msomi kwa sababu nimevaa kanzu. Na tunaona mtu mwingine akivaa hijabu makazini anaonekana huyu sio msomi. Tunapigwa vita, na ni vita ambayo sisi wenyewe Waislamu ndio tunaipandikiza. Hatupendi vya kwetu, tunapenda vya wenzetu.
Lakini leo hapa zingepigwa nyimbo za Diamond, sijui za Alikiba hapa, tungeona tungerendemka, wazazi huko wangesimama, wangerendemka kweli kweli. Lakini jinsi tulivyo, tunaishi katika mazingira ambayo hatuwezi kuzuia. Lazima tufanyaje? Tukubali na hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, nirudishe maiki kwa wazazi wangu, na karibuni sana na muungeni mkono wazazi wetu Mwinyi. Shukrani sana.
Barakallahu fik.
Shukran wa jazakallahu khairan wa ba'da aljazau jannatun na'im. Baada ya neno hilo kutoka kwa mgeni mwalikwa ambaye ni kiongozi kutoka shule ya Ibadhi au Istiqama Shinyanga. Kwa hiyo wazazi, tumepata ujumbe mzito kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya Ibadhi ambao kwa kweli umetuasa katika njia ya msingi namna gani bora ya malezi ya kuwalea watoto wetu. Bila shaka wazazi wote tumeguswa na ujumbe huo. Baada ya ujumbe na neno fupi kutoka kwa mgeni mwalikwa, ratiba inayofuata hivi sasa ni watoto wetu wa Nursery 1 wanakuja na onyesho lao ambalo litakuwa ni onyesho kabambe kweli kweli, litakalotuonyesha namna gani kituo hiki kinatoa malezi na mafunzo bora. Kwa hiyo wazazi, tujiandae kuwapokea watoto hawa, tuone ni nini wametuandalia. Walioandaliwa kwa ajili ya watoto hawa tunawakaribisha.
Welcome our dear parents. We are happy to see you today. Sit down and listen to us. Younger children singing to you. Welcome our dear parents. We are happy to see you today. Sit down and listen to us. Younger children singing to you.
Aingieni tena mpaka hapa.
Welcome our dear parents. We are happy to see you today. Sit down and listen to us. Younger children singing to you.
Haya. Lalo tenduara mekemeke mekesako. Mekaduara. Mabwezi. Mekemeke. Sako. Sako. Ndugu wazazi, kama kawaida mnaona tunasaliwana wa wadogo wadogo. Mwaka jana wale walikuwa kama hawa, msiwashangae hawa. Wakati wa kuja kuonekana hapa mwaka jana walikuwa ambao hawajiwezi kabisa, na ndio mfumo ambao wa daycare center. Mwaka wa kwanza tunawalea kimayai zaidi, ina maana wasitoroke. Tukiwafundisha sana wazazi, mnawatorosha, mnawapeleka standard 1 kabla muda wao. Mwaka mmoja tu mnawapeleka kwa, tunawaacha kwanza, tunalea mtati hawa mwakani hawa wote ni darasa 2 mpaka huyu mdogo namuona, alafu ndio kumuonesha kicha mwili kwamba aha, mtoto hajua kusoma, hajui kusoma. Baada ya miezi 6 inshallah. Takbir. Haya, wapi namba? Wapi namba zao? Wapi namba? Wapi namba? Wapi namba?
Nuru ya Nabii anayo alama, anayo alama, kuanzia mabega anayo alama, kuanzia mabega yake
Na DJ, rudisha anayo alama kidogo. Wazazi, hivi tuna njaa au tuna mawazo? Nataka kumfanya mgeni rasmi aombe ruhusa kuondoka, kwa sababu wazazi mmelala. Hebu tuyaache mawazo ya nje, turudi hapa. Inapigwa kasida nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. DJ, tupe anayo alama. Hawa watoto wanacheza cheza, wazazi mmekaa mnalia, mnasikitika. Hampendi Mtume aswaliwe. DJ, tupe anayo alama. Wazazi ruhusa kutikisa vichwa kidogo, ili hawa watoto wanao wanafurahi. Haya, twende pamoja. Anayo alama, twende pamoja watoto. Waangalieni mama zenu huko, wamenuna, waangalieni. Ruhusa wazazi kuchangamka. Tuwaunge mkono watoto wetu. Kuwalea watoto hawa si kazi ndogo. Miezi 12, wakati mwingine miaka 2 wanalelewa watoto hawa kwenye kituo hiki. Tumfurahisheni mgeni rasmi aweze kuondoka na ujumbe kutoka katika kituo hiki. Asante DJ, asante. Asante. Ndugu mgeni rasmi na ndugu wazazi, waheshimiwa sana wazazi mnaolipa ada zenu kwa wakati. Tukio linalofuata hivi sasa ni tukio la usomaji ambalo mtaomba Ticha Mwinyi aanze kutuongozea tuone ni nini wametuandalia hawa. Mimi mwenyewe sijui wameandaa nini, naona makaratasi tu, labda tuwakabidhi wao nafasi hii sasa. Ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako tuone kimeandaliwa kitu gani. Haya, watoto karibuni. Mwalimu, tuendelee.
Point fingers, point fingers, point fingers. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Takbir! Sasa
Takbir! Namna hiyo.
Safi sana, safi sana.
Naam.
Hawa watoto kwanza wazuri, hawaogopi, halafu wao wanacheza vizuri, wamependeza, hawa watoto nursery one mwakani.
Na wamependeza na wamechangamka. Mashallah, mashallah.
Mashaallah, mashaallah.
Mashallah, mashallah. Umeona, wanajua kusema hata mashallah. Wazazi wengine hawajui. Poleni wazazi.
Tunaanza na mtoto wa kwanza. Hebu namba zetu tuzione. Tuone. Haya, namba 1, namba 1. Tunaanza hapa. Ngoja twende namba zote tunachanganya. Twende IM.
I am number 10. I come to dance and then run away.
Namba 10. Urudi katikati. Hapa namba IM. Unajua jina sana namba 8.
I am number 3. I come to the dance, to dance amidoso, and then run away.
Anajua jua kidogo lakini kwa kusema. IM number 3. Onyesha wazazi IM number 3.
I am the number 3. I come to dance to dance amidoso, and then run away.
I am number nikajua kajua kabisa number 1, number 2.
I am number 2. I come to dance to dance amidoso, and then run away.
Hawaingii katikati kudansi, dansi waingi katikati hapa.
Mwalimu.
I am number.
I am number 7. I come to dance to dance amidoso, and then run away.
Congratulations.
Mwalimu, bado wengine mwasahau.
I am the number 9. I come to dance amidoso, and then run away. I am number 6. I come to dance it dance to dance amidoso, and then run away.
Takbir. Mashallah, mashallah. Tunapata vipaji vingi sana. Mwalimu hongereni.
Hawa na bibi yetu kwenye Asha.
Hello, teacher. I say, come here. Look at my motorbike. Is there anybody? Oh my God. Oh my God. Okay. Shake body, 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 shake.
Sasa wameanza kusheki bodi sasa hizi nursery 1. Wakifika nursery 2.
Onyesha
Takbir. Shake body class nursery 1.
shapes as a square, nani square.
Square, rectangle, circle, triangle, sun, zigzag, oval, cone.
Safi.
Hayo ni maumbo. Kama hamjui sasa, hayo ni maumbo na mimi nimeelewa kidogo. Wametaja aina za maumbo.
Au
Tunasoma darasa la kwanza hayo. Wao wanasoma chekechea. Tena nursery 1. Wakifika tu watasoma hesabu za mara na kujumlisha. Asanteni walimu, tunaona juhudi zenu. Mungu awazidishie kila la heri. Naam. DJ tupe kaswida. Haya, anayo alama. Waonyesheni wazazi kidogo kama nyinyi mnaweza. Haya, anayo alama, onyesheni namba wazazi.
Onyesheni namba namna hii. Hayo ndio matokeo darasani. Mwangalie mwanao namba ngapi? Namba alionayo mwanao ndio namba yake.
Nuru ya nabii anayo alama,
Tumshangilie Mtume. Haya, tucheze watoto. Nasali watu tucheze kidogo. Acha tucheze. Haya. Nyanyua namba yako juu. Muonyeshe mzazi wako namba yako huku unacheza anayo alama. Nyanyua namba namna hii. Haya, waonyesheni wazazi. Wakati huo wahitimu nao nasali tu. Simameni washangilie wenzenu. Hapo mlipo simameni. Nyanyukeni. Wengine wameanza kulala. Mzee, amka. Haya, simameni. Chezea puto namna hii. Rusha puto namna hii. Rusha namna hii. Rusha namna hii. Usitupe.
nuru ya nabii anayo alama,
Haya, twende. Zungusha.
anayo alama
Rusha kutikisa kichwa. Rusha kutikisa kichwa. Rusha kutikisa kichwa. Hayo ndio matunda ya Mufti Simba Day Care Center.
yake Bwana anayo alama ya mabeleke.
Haya, ndugu mgeni rasmi, ratiba yetu inayosoma hivi sasa tunafuata tukio la usomwaji wa risala. Niombe ije wapeleke Nasari 1 wakapumzike ili tujiandae na risala inayosomwa na walezi wa kituo hiki. Ije wapeleke Nasari 1 wakakae kwenye viti. Nasari 1 nendeni kwenye viti mkapumzike sasa. Ratiba yetu inayofuata hivi sasa, asante DJ, asante ndugu mgeni rasmi kwa heshima na taadhima. Kipengele kinachofuata hivi sasa ni usomwaji wa risala. DJ, tunaomba utuletee msomaji risala wetu aweze kuisoma risala hii mbele ya mgeni rasmi. Na wakati huo huo, niwaombe wazazi, walezi, tuwe makini kusikiliza risala hii, kwani ina ujumbe kwetu. Karibu Madam Sauda, uliandaliwa kwa ajili ya risala hii. Karibu Madam Sauda kwa ajili ya risala kwa mgeni rasmi.
Wazazi, tujiandae kusikiliza risala hii ambayo ina ujumbe. Karibu mwalimu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuhifadhi na kutulinda kutufikisha hatua tuliyofikia. Rehema za Allah zimfikie mtukufu wa daraja ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha dira ya nuru ya Uislamu. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha katika sherehe ya kuwaaga watoto wetu wapendwa waliohitimu awali na kuelekea msingi. Ndugu mgeni rasmi, umejionea mwenyewe watoto wetu wanavyokupenda na kukaribisha kwa nyimbo mbalimbali zenye mvuto wa kipekee, kuwakilisha mbele yako vitendo vya masomo wanavyowezeshwa hapa kituoni, kama kwamba hakuna kituo kingine cha malezi ya uongozi wa mazingira dhidi ya Mufti Issa Shaaban Simba. Mgeni rasmi, tunakuomba tusikilize mafanikio na matarajio ya kituo, changamoto za kituo ili upongeze, uhamasishaji kutatua baadhi ya changamoto. Mafanikio ya kituo. Ndugu mgeni rasmi, asilimia kubwa ya watoto wanaohitimu hapa hupata msingi madhubuti na huwa tishio kitaaluma na kitabia kule waendapo. Mfano wa watoto wote tuliowapeleka darasa la kwanza, hasa kwa shule za English medium kama Ibadhi na Muhuru, huwa ni tishio kitaaluma. Wazazi wenyewe wa watoto ni mashahidi tosha kuwa kushika nafasi za juu kwa mwaka wa kwanza hadi wa pili. Hii ni kutokana na msingi mzuri uliowezeshwa kutoka kituo chetu cha Mufti Issa Shaaban Simba. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa kituo ulijitahidi kusimamia ahadi walizotoa katika mahafali ya mwaka 2021 pamoja na changamoto za kiuchumi. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, kituo kinatarajia kuongeza nguvu ya walezi wawili walio madhubuti kabisa. Ndugu mgeni rasmi, kituo kitaimarisha usafiri wa kuwaleta na kuwarudisha watoto ili wawahi kufika shule kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa watoto watakaoingia na SAT 2 2023 ambao wanaandaliwa kuelekea darasa la kwanza watakuwa wengi kuliko miaka yote ya nyuma iliyopita na kufikia idadi zaidi ya watoto 30, tutawatunza, kuwaweka na kuwawezesha vizuri katika vitendo vya masomo ya mwongozo na mazingira, na hatimaye mwaka 2024 kutowapoteza kabisa. Ada. Ndugu mgeni rasmi, mpangilio wa ada wa mwaka 2023 utakuwa kama ifuatavyo. Kwa watoto wote tulionao kwa sasa wataendelea kulipa ada kwa kufuata mfumo wa fomu zilizosajiliwa zilizonazo kwa sasa watakapohitimu, kutimiza ahadi tuliyotoa katika mahafali ya mwaka 2021. Kwa wale wapya wageni watakaojiunga watalipa ada kwa mfumo wa fomu elekezi za mwaka 2023 kwa mfano. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tunawapongeza wazazi wote wanaotimiza majukumu yao hasa katika ulipaji wa ada wakati uliopangwa na wanapopata tatizo kukabili ngazi ya uongozi husika na sio kuruka ngazi kwenda juu. Ninawaomba kwa wale walioghafilika wafuate mfumo huu ulio sahihi kuepusha usumbufu. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, bila shaka unafahamu fika kuimarika kwa kituo kinahitaji nguvu ya kiuchumi. Tunakuomba tupitishie harambee ili kupata nguvu ya kiuchumi tukiinue zaidi kituo. Mwisho, Pokea shukrani zetu za dhati kwa kukubali wito wetu huu wa kuja kushiriki nasi katika sherehe ya kuaga mtoto wetu mahiri na jasiri. Tunakuombea mafanikio mema katika shughuli zako za kila siku.
Asante kwa risala hiyo ambayo imemaliza kusomwa hivi sasa na miongoni mwa walezi wa kituo hiki. Sasa inaenda kukabidhiwa kwa mgeni rasmi. Tunyanyuke, meza kuu tunyanyuke, wazazi tusimameni, wazazi tusimameni kwa heshima na taadhima. Risala inaenda kukabidhiwa kwa mgeni rasmi. Wazazi tusimame, wazazi tusimame kwa heshima na taadhima. Risala yetu sasa imekwenda kwa mgeni rasmi, tayari ujumbe umefika. Tunaweza kujinyosha nyosha tukakaa, tujinyoshe kidogo kisha tukae ili tuondoe uchovu. Naam. Ndugu mgeni rasmi, tukio linalofuata hivi sasa ni nasaha fupi kutoka kwa Shehe mteule Al-Akhi, mzee wetu Mzee Kitwana atatupa nasaha fupi tu zinazohusu malezi ya watoto hawa. Karibu Mzee Kitwana. DJ,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya yote, lazima kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwezo wake kwa kutuwafikisha mpaka leo hii kufikisha hatima ambayo tulikuwa tukisubiria kwa muda mrefu. Kama nilivyosema MC, hii nafasi ya siku ameondoka kwenda Dar es Salaam, amefiwa na mdogo wake. Kwa hiyo kila mmoja wetu hilo litatufika. Sasa kwa niaba yake na kwa niaba ya uongozi wa msikiti na kwa niaba ya ulezi wa darasa letu hili, napenda kuwashukuru wazazi na walezi wote ambao wamehudhuria hapa na ambao waliobaki majumbani. Kwa kweli sisi kama walezi wa hili darasa hili, nadhani hatuna la kusema kubwa zaidi kuliko jinsi mlivyojionea wenyewe, mmesikia wenyewe, na maamuzi wa kweli yako kwenu nyinyi wenyewe. Kwa hakika hawa watoto wadogo kwa umri wao huu, kwa kusheheni elimu walionayo, sidhani kama mtu mwingine yote ambaye anaweza kusema kwamba hapa patupu. Lengo kama nilivyosema, kumbukeni wasaa aliotoa mwalimu wa ibadi kwamba amepokea watoto wazuri kabisa ambao walifaa kuingia darasa la kwanza, lakini walifaa kuingia darasa la nne. Hii yote mtokea na nini? Ni msingi mzuri uliowekwa na walimu wetu hapa, maadili mazuri yaliyowekwa na walimu wetu hapa, mpaka ikafanya wao kuwa na wepesi katika shughuli zao. Kwa hiyo ni waasi, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukione kituo ni chetu na tukupe msaada wa aina yote itakayohitajika ili walimu wetu waweze kufanya kazi yao kwa ufasaha vizuri na kwa juhudi vizuri. Ningesisitiza badala ya kuwapeleka kwingine, hapa kituo kinatosheleza kabisa, kina kila kitu. Nadhani mmejionea wenyewe, hatupata kuhadithiwa. Kwa tuwalete watoto wetu katika kituo cha Mufti Issa Simba, ni kituo sahihi kabisa kwako na kwetu wote. Na pia hivyo nisisitize kwa wazazi wenzangu, tujali na tuwe wepesi kutekeleza yale maagizo ambayo tunapewa na walimu, mfano kulipa ada mapema, kushirikiana katika kuwatunza watoto wetu, hasa hasa tuwe makini sana na hili janga ambalo limetokea sasa hivi, tushirikiane, sio achie walimu peke yao kwamba ndio Wao wanaweza kuangalia au na kuwatunza. Tushirikiane pamoja na huko majumbani tuwanasihi watoto wetu vile vile. Jambo la mwisho, nishukuru tu kwamba wote ambao tufika hapa, Mwenyezi Mungu awe nasi na turejee salama. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu, mzee wetu, Mzee Kitwana, kwa nasaha hizo fupi tu lakini zenye ujumbe mzito ambao sisi kama wazazi, kama walezi wa watoto hawa tumejifunza kutoka kwako. Ndugu mgeni rasmi, ama baada ya nasaha fupi kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Mzee Kitwana, nipende sasa kumkaribisha mkurugenzi mwandamizi wa shule hii ya Mufti Issa Shaaban Simba Islamic Daycare Center kwa ajili ya zoezi fupi la kumtambulisha mgeni wetu rasmi na kumkaribisha kwa ajili ya hotuba yake fupi na kujibu risala. Na baada ya hapo ratiba itatujulisha nini kinachoendelea. Alafi Ustadh Mwinyi, karibu kwa ajili ya kumtambulisha mgeni rasmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamun alaikum min Allahi wa rahmatihi wa barakatuhi. Naam, ndugu mgeni rasmi, wazazi na baba, waagwa na waaga na watoto wote kwa ujumla mlioko hapa, nimepewa kazi fupi tu. Tarehe 3 mwezi wa 12 2022. Mgeni wetu rasmi wa leo kama tunavyomuona hapa mbele, ndugu wazazi, wa leo hii, kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga amemtuma mgeni huyu rasmi aje hapa katika kituo cha, ni mgeni wa pekee, Mheshimiwa Al-Akhi, ndugu yetu, jina lake anaitwa Swaleh Juma Bwegege. Jina lenyewe linatambulisha kwamba ni Swaleh, mtu mwema, anwani ya jina yake. Kwa hiyo tunamkaribisha. Lengo la kumkaribisha hapa la kumtambulisha, kugawa vyeti na zawadi. Inatoa vyeti vya aina mbili. Kuna vyeti tunatoa kwa kutumia kitabu kama hiki hapa, ndio matokeo tunapotolea ya miaka yote miwili yanakusanywa, tunatafutwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa mwisho. Mgeni rasmi, karibu sana katika kituo chetu, tunagawa vyeti na zawadi. Tunakuomba kwa heshima na taadhima ya wazazi hawa walioko hapa. Tunaanza kugawa vyeti kwanza. Vyeti tunaomba wote wazazi kwa heshima kwa mgeni rasmi na kusimama, tusimame kwanza, labda tukaruhusa yeye tukae chini, au baada ya hapo tuanza kugawa hizo vyeti. Mgeni rasmi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Mama zetu, mbona mmepooza sana? Inakuwa kama tuko kwenye vikao vya kikoba na tunadaiwa. Hebu changamkeni jamani, tuko mwishoni mwa mwaka, tunavunja sasa.
Baada ya kusema hayo, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga ndugu Yomari Satura. Anawasalimia sana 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 sana, sema tu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo imebidi atume mwakilishi. Kwanza kabisa niwapongeze wahitimu wetu. Hata mimi mwenyewe kwanza nilikuwa siamini kama hawa watoto wanaweza wakashika waliosema hapa mbele, kwa sababu wengi ukiangalia ni wadogo kabisa, na ikizingatiwa hata mimi nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 10. Sasa nikiangalia watoto kama hawa na wameshika kidogo, tunafarijika, na hata wazazi naamini mnakuwa mna imani na mlichokitoa. Vile vile niwapongeze walimu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kuwabadilisha watoto na utundu wanaotoka nao nyumbani kwao na kuwainject material kichwani waweze kuyatoa hadharani na kujifunza pia. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa kubwa sana. Sisi mimi mwenyewe ni mzazi, naweza nikakaa tu nyumbani masaa matatu nikaamua kuondoka kwa zile vurugu za pale nyumbani, lakini kwa walimu kwa kweli mmejitahidi, niwapongeze sana sana sana. Mwisho niwapongeze na wazazi. Shule ziko nyingi hapa Shinyanga, lakini kwa kuona kwamba umuhimu watoto wanatakiwa wajifunze elimu zote mbili, ni hatua nzuri na kubwa sana ambayo mmeichukua, kwa sababu mtoto atakapojifunza elimu zote mbili hatotetereka popote. Siku hizi nadhani mnaona makundi fulani fulani tunahama, tunaenda sehemu fulani. Mtu ambaye ana maadili ya kiimani ukichanganya na kidunia hawezi akaingia kwenye huo mkumbo hata siku moja. Kwa hiyo kwa jukumu mlilolifanya hili la kuwaleta watoto kwenye shule hii, niwapongeze sana sana sana. Mashallah, mashallah, kwa sababu tunavyoanza kuwaandaa hawa watoto kuanzia huku chini, tutakuwa na jamii bora, sikivu na yenye utii. Vile vile na sisi ni faida tutakapokuwa tumekwenda mbele za haki, mtoto atakapokuwa na maadili yote, basi tutapata hata watu wa kutusomea dua. Sio tutafute mtu aje atusomee dua pale nyumbani, lakini watoto wetu watakapotusomea dua huko tulipo, basi na sisi tunapata shufaa huko tulipo. Hivyo niwapongeze sana wazazi kwa jukumu kubwa mlilolifanya. Vile vile wito kwa wazazi, niwaombe wazazi wote kwa ujumla tuweze kuwasimamia hawa watoto kule nyumbani, kwa sababu kuna muda mkubwa sana na nyinyi mnakaa na hawa watoto. Sasa hivi jamii imebadilika sana sana sana. Wamama wengi najua kwenye shughuli za utafutaji tunakuwa tuko bize, wa baba kadhalika. Nyumbani watoto wanabaki na madada wa kazi, wanabaki na ndugu, ndio familia zetu za Kiafrika. Nyumbani tunakuwa mchanganyiko. Sasa basi tuwe tunajitahidi sana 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 kufuatilia mienendo ya watoto wetu. Sio tu tukutane nao kwenye meza ya chakula, hapana, tufuatilie hatua kwa hatua wanavyovifanya ili waweze kuwa na misingi bora. Basi baada ya kusema hayo, Naomba twende moja kwa moja kwenye zoezi la ugawaji vyeti.
Asante sana mgeni rasmi. Naomba meza kuu tusimame kwa ajili ya ugawaji wa vyeti. Walimu, naomba msimamie wale ambao wanakuja kutoa vyeti hapo, wapokee vizuri vyeti vyao ili picha zitoke vizuri.
Zawadi za washindi zitagawiwa mara tu baada ya salatu dhuhuri, na baada ya salatu dhuhuri ratiba yetu itakuwa ni kama ifuatavyo. Ukataji wa keki utafanyika baada ya salatu dhuhuri, na neno la shukrani kwa ajili ya waalika utatoka hapa kwa viongozi wa shule hii, pia na dua ya ufunguzi. Mwisho ni zoezi zima la chakula cha pamoja. Kwa hiyo zawadi za watoto wenu zitatoka baada ya salatu dhuhuri. Hivyo sasa nipende kumwomba mwalimu aweze kumkaribisha tena ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya zoezi tunalomalizia hivi sasa kuelekea ibada ya swala. Karibu.
Ndugu wazazi, kwa kuwa muda umekwenda sana sasa hivi, ninaomba wazazi watulivu, tusikilize kwa makini. Hapa sasa hivi tutamkaribisha tena mgeni rasmi asimame azungumze. Baada ya kuzungumza achangishe harambee. Baada ya hapo atatoa tamko yeye mwenyewe nini kifanyike. Karibu mgeni rasmi.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waalikwa, kwanza nimekuwa surprised na kuona hawa watoto japo kwa uchache matokeo yao ya miaka miwili, wengine mwaka mmoja. Niwape hongera sana walimu na wazazi pia kwa kusimamia. Lakini ubora wa elimu inayotolewa inategemea na nguvu kazi iliyokuwepo ya walimu. Ina maana walimu wetu wakiwa hawana, naweza nikasema, stress yoyote kichwani kwenye utendaji wao kazi, basi hata watoto wetu wanaweza wakasoma vizuri. Vile vile uhaba wa walimu unaweza kuona, lakini tusipojitoa sisi kama wazazi, wageni waalikwa, hata na mimi hapa kuweza kusaidia ili basi awamu inayokuja tuweze kuongeza walau walimu wawili basi na vitendea kazi, ili watoto wetu waweze kutoka wakiwa na maarifa mazuri zaidi. Sasa sisi wenyewe tujiulize, kwa uchache wa walimu waliokuwepo na tumetoa wanafunzi wa namna hii, je, tukiongeza walimu, tukiongeza vitendea kazi ikiwemo madawati na kadhalika, ina maana tutatoa wanafunzi bora bora zaidi. Sasa kwa nafasi hii niliyokuwa nayo mimi kama mwakilishi wa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga, naomba sisi kama wazazi kwa umoja wetu kama tulivyo, tuweze kupitisha harambee, tupate walau kwa wingi wetu tupate angalau milioni 1 ambayo mashallah mashallah
Mashallah, takbir.
Ndugu zangu, hii harambee tutakayoipitisha hapa, mimi ni mgeni kwenu. Sasa nyinyi ndiye mtakaye niongoza au mtakao nitengeneza niweze kuona nachangia wapi au kiasi gani. Lakini kwanza naomba nianze na nyinyi wazazi, walau kwa uchache tupate milioni 1 leo hii.